Hello big man.
Yo yo yo, niko best.
Ehe, ni aje? Kwa msa kujui hapo?
Ah, sidhani, sidhani.
Hakuna mtu akujui.
Hii Kenya nani anijui buda?
Eh, okay.
Eh.
Unasumbua mtandao bro, unainua wasichana, unainua wanaume, unapea maua.
Ni kazi tu pole pole bro, na kutuma vijana wadogo kwa gym.
Oh, hiyo ndo kazi yako. Oh.
Eh,
Like gym wewe imekusaidia nini as a person?
gym ni passion, napenda gym. Gym tu ni passion. Yaani gym ukishaipenda, ukaa kwa nyumba hata huwezi sikia ukiwa fiti.
Lakini hakuna kitu inasaidia.
Gym, hii mwili yangu ni pesa vile unaiona hivi.
Eh.
Ndio inanilisha bro.
Kukaa hivi.
Kwa hii shamba la mawe hii Kanairo hii.
Okay.
Eh,
So kuunda mwili hivi imekutake how long hivi?
imeniteka almost 3 years.
3 years.
Yeah.
Eh.
Gym ni consistency bro.
Okay.
Unaweza fanya gym for 3 years, ugain, alafu uangushe mwili yako na one week.
Okay.
Ikuwe tu hakuna kitu yenye umefanya 3 years.
Okay, sawa. Na hey, nimeona online juzi ukiitisha Majembe challenge.
Majembe.
Unajua Majembe vizuri wewe?
Majembe bado kwanza si class yangu, mi niko standard ingine kubwa sana buda.
Bro.
Class yangu na Majembe hatuendani kabisa. Ule bado angali mchanga sana kwa boxing, kwa ngumi.
Bro, unajua Majembe. Unajua sometimes vita wanasemanga ni skill. Si kukua tu. Unajua ni bodybuilder, yeye ni boxer.
Sasa si nilimwambia, si nilimuitisha challenge kama anaona mimi ni bodybuilder, akubali challenge yangu.
Ukiingia kwa ring na Majembe uta last rounds ngapi?
Knockout yeye ni mara moja tu nimemknockout.
Round 1.
Hakuna ati sijui nini nini, hakuna ati kupata gas. Ule nambomoa na round one.
Uko na confidence bro.
Ah, buda mimi sichezagi na wanaume na mimi sibahatishangi.
Eh.
Mimi ni mdeadly.
Mr. Clear the Air.
Ndio huyu mimi mwenyewe.
Majembe walai kubali challenge tuone. Mimi na anyway.
Hawezi. Hata niko sure huyu jamaa kukubali hii challenge itakuwa ngumu sana.
Okay.
Itakuwa ngumu sana sababu kama hutaki kuchallengiwa kuna vile utakubali challenge.
Okay.
Yeah.
Alright.
But yeye ajue tu mimi ni mdeadly, mimi ni mbaya, ni mimi nimetoka kumuitisha challenge. I'm asking for the challenge. Sitaki 1 million hiyo yao hiyo yenye wanasema.
Ehe.
Mimi niko na do.
Hutaki pesa. Oh, uko na ganji.
Mimi niko na do. Mimi nataka challenge ya Majembe.
Okay.
Mimi niko na pesa mimi, sitaki 1 million. 1 million hata wapewe bila kupigana.
Okay.
Asipigane hata. Na huyo nani Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer.
Wapewe hiyo 1 million wakagawane huko.
Mbavu Destroyer anaekelewa mawe pa.
Ni mbwembwe bro. Ni mbwembwe.
Lakini unajua kama unaweza receive mawe saa ngumi itamfanyia nini?
Ni mbwembwe, ni mbwembwe. Si ulete mawe tuweke kwa hii mabega yangu uone kama nitashindwa kureceive.
Eh.
Na uone ule mwenye alikuwa anapiga ile mawe alikuwa mtoto alafu tena mdemu. Si uchukue mawe kubwa upigishwe na mwanaume.
Oh.
Tuone kama utakupa. Hii ni mbwembwe ya online bana na mimi nataka kuizima.
Okay.
Nataka kufunga hiyo midomo.
Na by the way ndio ulianzisha hizi vitu za challenge wewe na Shoni Cycle. Ulipotezea wapi Shoni Cycle?
Unajua wase hawezi elewa. Hawezi elewa. Alafu Shoni Psycho alishindwa, nilimuitisha challenge, akashindwa akakataa kabisa.
Ulimzima simuoni online kabisa.
Nilimzima. Though tunafaa tutafute mahali alienda.
Okay.
Nilimzima lakini ukiwa na beef na mtu online haimaanishi ati ni adui yako.
Okay.
Yeah.
Right. Shoni Cycle, if you're watching this, jitokeze jamani, wache kupotea sana. So what can you tell Majembe on camera?
Na Majembe, kama unanisikiza nisikize vizuri. Mimi nakuitisha tu challenge, free and fair challenge. Challenge yangu haina do, ni free.
Hautaki pesa.
Mimi ndio nitakulipa.
Hey.
Umesikia? Lakini ukuje nikunyamazishie mdomo. Buda unabonga mingi, unabanja mingi sana buda. Unaongea sana msee, mimi sikuchochi buda.
Okay.
Kuja tuweke zip hiyo mdomo buda. Na uache kurusha mangumi kwa hewa, urushe ngumi kwa wanaume buda.
Okay.
Urushe majabu kwa wanaume.
Sema hewa I fight back.
Majembe anarusha ngumi ati male weka weka sijui nini. Majembe nilisikia hapo ukisema watu wanaitisha challenge, kila mtu atapewa jembe yake. Nataka hiyo jembe sasa ndio nikuonesha sasa mimi ni nani buda. Umesikia? Mimi ndio nakupea jembe buda. Mimi ni mdeadly bro.
Okay. Okay, so tuseme kuna vita already iko on, si ndio? Majembe versus Mbavu Destroyer. Pesa yako unaekelea wapi?
Hiyo iko. Mbavu Destroyer atapiga huyo kijana mdogo vibaya sana.
Mbavu Destroyer uliona shadow boxing yake yako very poor.
Buda ule msee kitu itafanya apige huyo jamaa, ule jamaa amekauka.
Oh.
Ule jamaa amekauka. Ule jamaa ukiangalia ule jamaa ni mizizi kila mahali, hana nyama. Mbavu Destroyer bado ni mtoto nani, Majembe bado ni mtoto mdogo.
Okay.
Ule kijana atapiga ule Mbavu Destroyer huyo weka mawe. Huyo kijana atapiga Majembe kitambo sana. Na do yangu nitaekelea pale karibu 50K, 50K.
Naeka donga wapi? 50,000.
Yeah.
Hey.
Ule Mbavu Destroyer akipiga Majembe 50,000 natoa.
Eh. Hey.
Yeah.
Nampea 50K kwa kupiga Majembe.
Oh, basi. Last message to the fans watching you today.
Na mafans wangu wote, shukran. Msikuwe na hard feelings pia. Tuko kazi na tuko mboka. Saa zingine msikuwe na hard feelings.
Okay.
Oh, sijui nini, oh, ako Majembe ni mtoto mdogo, ako 17 years. Na aliwaambia Majembe ako 17 years. Ni online bana. So msikuwe na hard feelings bana.
Majembe
Si miaka zinapigana pia.
Okay.
Saa zingine ni kgs na vile mtu anajitambua mwenyewe.
Okay.
Ngumi ikirushwa irushi na miaka, ati ngumi ni ya miaka 18, hii ni ya miaka 21.
Okay.
Wacheni upumbavu nyinyi mafans wangu.
All right.
Kata hiyo kitu.